Ndugu waandishi wa habari, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru ninyi binafsi kwa kutenga muda na kuona mje mtembelee ofisini kwangu ili muweze kupata taarifa mbalimbali za mambo ambayo serikali inatekeleza kwenye nchi yetu na kwenye halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Nawashukuruni sana kwa kuamua maamuzi haya, na mimi niseme karibuni sana kwenye ofisi hii ili tuweze kuzungumza mambo machache ambayo nafikiri nitazungumza nanyi leo kwa niaba ya wanajimbo la Kibaha Vijijini. Ndugu waandishi wa habari, leo naomba nizungumze nanyi kwenye mambo makubwa manne. La kwanza nitajaribu kutaka kutoa shukrani. Nitatoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia nitazungumzia masuala mazima ya Uviko 19 ambayo kama nchi na kwa busara na za serikali kwa usimamizi mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu anaendelea kufahamisha umma na anatamani Watanzania wote wafahamu tatizo hili, na mimi nitapata wasaa huo wa kulielezea hilo. Lakini pia sote tunafahamu, nani kama waandishi wa habari, na nitatumia fursa hii kuwaomba tuwaeleze wanajimbo la Kibaha Vijijini na wananchi wa Tanzania kwa jumla kwamba mwakani tuna sensa ya watu na makazi. Nalo nitajaribu kulieleza hili kwa kifupi, lakini mwisho wa yote nitaeleza hali kidogo ya kisiasa ndani ya jimbo langu na masuala mazima yanayoendana na shughuli za kimaendeleo kwenye jimbo hili. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, awali ya yote kama nilivyoweza kuweka vipaumbele vya nini nitazungumza, naomba nichukue nafasi hii niseme tu kwa kweli, kwa moyo wa dhati naipongeza serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo inatuwezesha wanajimbo la Kibaha Vijijini kutekeleza miradi ya maendeleo kwa kasi kubwa sana. Nitaieleza hii miradi ya maendeleo katika mazingira mawili au matatu kama ifuatavyo. Kwanza nitajaribu kufafanua ni kwa kiwango gani mpaka sasa kwa kipindi tu cha miezi 6 ya utawala wake ni kiasi gani cha fedha tumepokea ambacho kinakwenda kutekeleza bajeti ya serikali ya 2021 tu 2022. Lakini vile vile nitajaribu kueleza hii fedha kubwa kabisa ambayo imetolewa inayoendana na mkopo wa IMF ambayo Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake imeingiza katika nchi hii, na jana au juzi mlimsikia Waziri mwenye dhamana na serikali za mitaa akijaribu kufafanua na kugawa mgawanyo katika eneo hilo. Pia nitawaonyesha ni namna gani Kibaha Vijijini tumefaidika na mgao huo na wananchi wa Kibaha Vijijini wana matumaini gani na serikali yao kwenye kutekeleza miradi hiyo. Lakini pia nitajaribu kuzungumza miradi ambayo tuna matarajio nayo ambayo iko kwenye bajeti ya serikali na ambayo baadhi ya viongozi wamepita kwenye maeneo yetu na kueleza ni kwa kiasi gani wanakwenda kutekeleza jambo hili. Cha kwanza kabisa kama ambavyo nimesema ni kwamba katika halmashauri yetu tumepokea fedha kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 ambazo tayari zimeshaingia jimboni kwenye bajeti hii, jumla ya shilingi milioni 287 na laki tano kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya miradi mbalimbali. Na moja ya mradi ambao tumeshapokea fedha zake ni kituo cha afya ambacho kinakwenda kujengwa pale katika kata ya Kwara. Kituo hiki mpaka sasa kimeshapokea jumla ya shilingi milioni 250 kutoka katika kile chanzo cha tozo za miamala ya simu. Kwa hiyo kwa kweli kabisa tunapongeza chanzo hiki, tunaipongeza serikali kwa kutupatia fedha hizo. Lakini vile vile tumeshapokea kutoka kwenye chanzo hiko hiko cha tozo za miamala ya simu takriban shilingi ya milioni 37 na laki tano kwa ajili ya kwenda kumalizia maboma kwenye shule mpya kabisa ambayo tulianzisha mwaka huu katika ile kata ya Kawawa. Pale kuna maboma madarasa matatu ambayo yakienda kukamilika madarasa hayo kupitia fedha hizi ambazo tumepokea, tunakwenda kumaliza kabisa tatizo la watoto wanayetoka kule kwenda kusoma shule ya Kilangalanga, wanayekwenda kusoma shule kule ya Dosa Azizi na Miande, ambapo wanatembea takriban kilomita 10 za kwenda asubuhi na kilomita 10 kurudi, na ni umbali mrefu kwa kweli. Kwa hiyo pesa hizi jumla ya shilingi hizo ninazosema milioni 287 zinakwenda kufanya utekelezaji wa miradi hiyo miwili mikubwa ambayo inaenda kutekelezwa kwenye eneo letu. Ndugu waandishi wa habari, sambamba na hivyo kwamba hii hospitali, hii kituo cha afya kinachokwenda kujengwa Kwara kinakwenda kuondoa tatizo kubwa la watu wanayepata huduma Wanatokea kwenye hiyo kata ya Kwala na kata ya Dutumi, ambao hakika wakipata matatizo wanakuja moja kwa moja kwenye kituo cha afya Mlandizi na wengine kupata transfer za kwenda Tumbi. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kituo hiki ambacho serikali imeshatuingizia fedha kwenye akaunti, nina imani kabisa inaenda kuondoa hiyo changamoto ambayo ilikuwa ni mateso ya muda mrefu kwenye halmashauri yetu. Kwa pekee kabisa, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini, naweza kusema kwamba nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kasi kubwa ya utekelezaji wa miradi yenye tija kwenye jamii. Lakini sambamba na hiyo, kwenye bajeti hii ya mwaka 2021 tu 2022 tunafahamu sote kwamba barabara za TARURA ambazo zinasimamiwa na TARURA zilikuwa kwenye kiwango kibaya sana kwenye majimbo mbalimbali. Na mimi kwenye jimbo langu kwa kweli nilikuwa na hali ngumu sana barabara. Kuna barabara ya kutoka Kwala kwenda Kimara Misare. Hii barabara kwa miaka mingi imeshindwa kutekelezeka. Kuna barabara za mjini Mlandizi. Kuna barabara inayotoka barabara ya rami kuja kwenye jengo hili ambalo leo mmenifikia kunitembelea, haipitiki. Kuna barabara inayotoka Mkino kwenda Kitomondo kwenye kata ya Ruvu. Ni barabara ambazo zilikuwa zina matatizo makubwa sana. Nitumie fursa hii kuwaambia wanahabari, kuueleza umma wa Watanzania, lakini pia kwa kiwango kikubwa kuwaeleza wanajimbo la Kibaha Vijijini, tumeshapokea tayari shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kutengeneza barabara hii. Na hivi ninavyozungumza, wakandarasi wa kutoka pale kitongoji cha Mkino kwenda kule Kitomondo wako site. Kazi inaendelea kwa kishindo sana, na nitawaomba wanahabari, baada ya kuwa nimemaliza mazungumzo na ninyi, mtenge siku maalum mkakague haya hii miradi ninayozungumza na mje muwaeleze Watanzania ni kwa kiasi gani serikali inatekeleza majukumu yake. Lakini pia tuna barabara inayotoka Kwala kwenda Kimara Misare, hii inayozungumza karibu kilomita 16, inayotoka Magindu kwenda kule Lukenge, inayotoka barabara ya rami inayokuja halmashauri, na barabara ya mjini yenye urefu kama wa kilomita 1 ambayo inatoka pale msikiti wetu mkubwa ambao mnafahamu kulikuwa na madimbo makubwa sana. Hivi ninavyowaambia, TARURA wameshatangaza zabuni na zabuni wameshafungua na mafundi wanakwenda kuanza utekelezaji ndani ya wiki 2 zijazo. Kwa hiyo kwa kweli kabisa, bila kupepesa maneno, niipongeze serikali ya rais wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan na niipongeze kwa niaba ya wananchi wa jimbo langu kwamba tuna matumaini makubwa na yeye na tunasafiri na yeye na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunakwenda kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hili inatekelezeka ipasavyo. Lakini sambamba na hapo, ndugu waandishi wa habari, mnafahamu nimezungumza tu kwamba juzi mmemsikia rais akizindua mradi mkubwa sana wa kimaendeleo kupitia zile fedha ambazo zinapatikana kupitia mkopo maalum unaotoka IMF kwa ajili ya mapambano haya mbalimbali ya Uviko 19. Sisi kwenye mgao ule kwa kweli kabisa, na hili niliseme leo vizuri na kwa moyo ambayo sijui niseme nini kwa kweli, kwamba katika hali sio ya kawaida tayari tumo kwenye mgao wa kumaliza kero kwenye shule zetu za msingi. Tumeona, tunafahamu shule nyingi za msingi zina matatizo. Sisi kwenye jimbo letu tulikuwa na mapungufu kwenye shule za msingi, sekondari na kwenye shule zetu shikizi. Leo hii ninavyoongea na ninyi, tayari tuko kwenye mgao wa kupokea hizo fedha shilingi milioni 850. Tunataka nini tena jamani? Tuseme nini kwa rais huyu? Shilingi milioni 850 zinazokwenda kujenga madarasa 20 kwenye sekta ya elimu sekondari. Kwa maneno mengine, tunakwenda kuondoa kabisa tatizo la elimu la watoto kusafiri umbali mrefu, la watoto kujaa madarasani, kwa sababu uhitaji letu yalikuwa ni haya madarasa. Kwa hiyo tunakwenda kujenga madarasa 20 ambayo tayari tuna mgao wa shilingi milioni 400. Sanjari na hiyo, tunazo shule shikizi 5. Hizi shule shikizi, ndugu waandishi wa habari, ni zile shule za msingi ambazo hazijafikia madarasa la 7, ambazo zinakuwa kwenye vitongoji na vijiji mbalimbali na kufikia shule ya msingi iliyokamilika. Huko katika jimbo letu sisi tuna shule shikizi 5. Hivi ninavyowaambia, tumetengewa tayari shilingi milioni 200 ambazo zinakwenda kujenga madarasa 10 kwenye hizi shule shikizi. Maana katika hesabu ya kawaida tunakwenda kuhakikisha kwamba kila shule shikizi inakwenda kupata madarasa yasiyopungua mawili. Na kulingana na shule zetu shikizi hizi ambazo tunazo sasa, tayari zina madarasa mengine matatu, mengine matano, manne. Kwa hiyo maana yake ukishazipa haya madarasa mawili mawili na madarasa, maana yake tayari tunazifanya shule hizi ziweze kupata usajili wa kuwa shule za msingi zilizokamilika. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja, bila kupepesa maneno, tunakwenda kuziboresha na kuzikamilisha shule za msingi mpya 5. Hii ni kasi ya ajabu sana. Kwa kweli haijawahi kutokea katika jimbo letu na inastahili pongezi kwenye serikali hii.
Kwa hiyo ninampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi kama mbunge wa jimbo la Kibaha, na nina hakika ninachokizungumza ndio maneno ya wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini. Tuko pamoja naye na tutapambana pamoja naye, na 2025 bila kufumba, bila kupepesa maneno, tunamuunga mkono kwa 100%. Lakini vile kwenye hizo fedha ninazozungumza milioni 850 kwenye elimu ya shule za msingi tumepata milioni 160 kwa ajili ya kwenda kujenga mabweni kwenye shule zenye watoto wenye vipaji, watoto wenye mahitaji maalum. Na sisi katika jimbo letu tunazo hizo shule mbili ambazo zinatakiwa ziende zikajengewe mabweni watoto wale wenye vipaji, wenye mahitaji maalum, ambao wanafikiri mnafahamu kwamba tunao watoto ambao wana mitindo ya ubongo na nini na wengine wanashindwa kwenye zile shule za msingi zinakwenda kupata mabweni na pesa tumepangiwa tayari. Kwa ni namna gani tunakwenda kutoa hii huduma katika mazingira yaliyo mazuri na salama. Kwa kweli sina la kusema kama mbunge, ni kuipongeza tu serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Jemedari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Niseme hongera, hongera sana yeye na serikali yake. Lakini vile vile kwa jambo lingine kwenye hii miradi, mtakumbuka hapa tulipitiwa na Mheshimiwa Waziri Ummy, waziri wa TAMISEMI, alipokuwa ametembelea hapa aliweza kutoa ahadi ya ujenzi wa shule mpya mbili. Tuna ahadi, tunasubiri shilingi milioni 460 zinazokwenda kujenga shule mpya ya sekondari kwenye kata ya Mtongani. Na mimi kama mbunge wa jimbo nimeshaanza uhamasishaji wananchi, na tayari eneo la kujenga shule hiyo tumeshasafisha, tumeshachimba visiki, tunasubiri pesa ziingie twende tukatekeleze jambo hili. Hii ni kasi ya ajabu. Hii mwingine wa kumshukuru ni Rais wa awamu ya sita na serikali yake, kwa sababu tunakwenda kufanya kazi kubwa sana ya maendeleo. Lakini sambamba na hivyo ninavyoongea na ninyi hivi ninavyozungumza, tulipokea miezi michache iliyopita shilingi milioni 150 za kwenda kukamilisha maboma ya zahanati tatu. Kwa hiyo hivi ninavyoongea na ninyi, zahanati ya Kipangeje imefanywa finishing, tunasubiri kupangiwa manesi ikaanze kazi ndani ya mwaka mmoja. Zahanati ya Misufini imekamilika, tunasubiri kupangiwa manesi. Zahanati ya kule Mpiji imekamilika, tunasubiri kwenda kupangiwa manesi. Kwa hiyo yote hayo ni matunda ya kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya mama yangu Samia Suluhu Hassan, rais jemedari aliyeamua kupambana na shida na za kero za wananchi katika maeneo hayo. Lakini sambamba na hayo, kuna shule mpya ya msingi ambayo ilikuwa ni shule chakavu kabisa inaitwa Kimara Misare. Shule hii tuliirithi kutoka kule Kisarawe, kwa sababu Kimara Misare ni kijiji ambacho kilikuwa Kisarawe, kimehamishwa kuja katika jimbo la Kibaha Vijijini. Nilipokuwa nimekwenda kutembelea kule, hali niliyoiona na wataalamu tuliokuwa nao, tulilazimika lazima tuibadilishe shule hii. Ninawaambieni, mtakapokwenda kutembelea kule, mnaweza mkasema ile ni sekondari, ina madarasa 9, ina ofisi ya walimu, ina vyoo vya kutosha. Kwa kweli ni shule yenye kifaa isiyo na mfano kwenye shule za msingi za jimbo langu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa haya yote nawiwa kuendelea kusema kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunamwombea Kibaha. Kila laheri tunaiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kila laheri tunauombea uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa imara na kusimamia utekelezaji wa ilani hii, ili matunda haya ambayo tunayazungumza sisi kama wabunge yaende yakaonekane kwa wananchi kwa vitendo. Na kwa kuona nguvu hii ambayo rais anaifanya, mimi mfuko wa jimbo niliamua kuzitoa fedha kwenda kuzipeleka kwenye shule ambazo zina uhitaji, kwenye shule ya Kawawa na shule ya Disunyala. Shule ambayo ya Disunyala hivi ninavyoongea na ninyi tayari ina usajili kama shule mpya. Kwa hiyo kwa kweli kuna kila sababu ambayo tunaipongeza serikali yetu. Lakini pia niwapongeze wadau. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha kwa kupitia wadau mbalimbali, NMB na wadau wengine na vyanzo vya ndani, wameweza kutengeneza madawati ya kupeleka kwenye shule zetu mbalimbali za msingi na sekondari, na jumla ya shilingi milioni 48 zimetumika. Kwa hiyo nawapongeza sana nao kwa sababu wameunga mkono jitihada za rais wetu za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini pia nafikiri mmesikia kwenye vyombo vingine vya habari, na sisi rai yetu hapa nimpongeze pia ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu mara baada ya kuona taarifa ya serikali kwamba kuna mgao wa fedha zinazokuja kama sehemu ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, hii niliyoisema hapa nje, tayari dasi wa wilaya hii ameshafika kwenye halmashauri hii na ameshakaa kikao na wataalamu, wanajipanga namna ya Anza utekelezaji mara moja baada ya pesa kuingia. Na nimewasikiliza, nimewaelewa vizuri sana, kwa sababu wameamua kuhakikisha kwamba kila idara ya kisekta ambayo ina mradi wakae chini sasa waanze kufuatilia utekelezaji na mahitaji ya awali, ili fedha zitakapoingia tu kazi ianze mara moja. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumalizia kuelezea huu mchanganuo wa miradi kwa kuipongeza sana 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 serikali ya Mama Samia, tena sana, na nafanya hivi kwa niaba ya wanajimbo la Kibaha Vijijini. Kwa kweli miradi ambayo imezagaa kwenye jimbo letu haijawahi kutokea. Nikiri kama mkazi wa eneo hili, nikiri kama mwakilishi wa jimbo hili, haijawahi kutokea. Na ndio maana nasema kipindi hiki ambacho mimi nimeingia kuwa mbunge wa jimbo hili, nimeingia na bahati. Na nitoe rai kwa wananchi wafahamu kwamba uongozi ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu anapanga. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi kuona bahati hii wanaipata na imepangwa na Mwenyezi Mungu itokee wakati mimi ni mbunge wa jimbo hili, lakini pia itokee wakati mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nina matarajio ya kwamba kutafanyika mengi makubwa, kwa sababu naona hitaji la nafsi ya Mheshimiwa Rais katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kumaliza kero mbalimbali za wananchi wa jimbo letu. Sambamba na hili la miradi, kuna hii hoja ambayo nimesema ya COVID. Naomba niwaambie, kama ilivyo jimbo lingine lolote la kiuchaguzi, sisi tulipokea chanjo za COVID tarehe 3 mwezi wa 8 2021, na dozi tulizozipokea zilikuwa dozi 2000. Hivi ninavyowaambia, kutokana na uhamasishaji uliofanywa na wataalamu, kutokana na mikakati mbalimbali iliyowekwa na halmashauri, lakini kutokana na msisitizo na mfano mzuri alioonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi mbunge wao nilipojitokeza hadharani na kuchanja pasipo woga na kuendelea kuwahamasisha wananchi hawa kwamba kinachofanyika ni jambo jema, naomba niwaambie chanjo zote 2000 tumemaliza. Na hivi ninavyowaambia, wataalamu wamekwenda kuomba chanjo zingine ili waweze kuendelea kutoa uchanjaji katika eneo letu. Lakini tayari tulishapata chanjo za nyongeza 20 zimeshachanjwa, na tunatarajia kesho au kesho kutwa kupata chanjo nyingine tuendelee katika maeneo mbalimbali ya jimbo langu. Kwa hiyo nataka niwaambie na nitumie nafasi hii kuwaasa wanajimbo ambao bado hawajachanjwa wajitokeze kwenye zahanati zote za jimbo hili, wajitokeze kwenye vituo mbalimbali ambavyo watoa huduma wanatoa ili waweze kupata chanjo ya Uviko 19. Jambo lingine ambalo nilisema nitazungumza nanyi ni jambo la sensa. Jambo hili ni taarifa za awali naleta kwa wananchi na hasa wa jimbo langu. Serikali inatenga fedha nyingi kwa ajili ya kufanya sensa kwa wananchi wake, na dhamira ya kufanya sensa kwa wananchi wake ni kujua takwimu halisi za wakazi wa maeneo husika ili serikali iweze kusaidia kutumia takwimu hizo kwenye kupanga shughuli za kimaendeleo. Nitatoa mfano mdogo tu. Kama huwezi kujua hitaji la una wanafunzi wangapi unatarajia waingie darasa la kwanza mwaka unaofuata, huwezi kujua hitaji la madarasa unayotarajia. Kwa hiyo ni rai yangu kwa wananchi kwamba serikali imeshaanza utaratibu wa utoaji wa chanjo masuala mazima ya sensa, na sensa hii itafanyika mwakani. Mimi ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya sensa ya wilaya ambayo mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti. Nimeshapokea barua ya kuteuliwa kuwa mjumbe, na ninachoendelea kukifanya sasa ni kuwahamasisha wananchi wa jimbo hili waendelee kusubiri wakati wahamasishane, wajitokeze kwenye maeneo mbalimbali, wakati ukifika wakahesabiwe, kwa sababu tutakapokuwa tumeipata takwimu halisi ya wakazi itatusaidia kufanya mipango mbalimbali ya kimaendeleo kwenye jimbo letu, na hii itasaidia mambo mengi ya kimaendeleo au uhitaji mkubwa wa watu ujulikane. Kwa mfano hata kwenye madawa, zahanati zetu kama hazitajua kijiji fulani, kata fulani tuna idadi gani ya wakazi, wanaweza kushindwa kuikisia ni kiasi gani cha dawa kitatakiwa. Na si muda mrefu nitakwenda Dodoma kwa vikao vya kikanuni, lakini nitakaporejea, kwa sababu tayari tumemaliza ligi ya jimbo, natarajia kutumia timu yangu Star ya jimbo kucheza ligi katika kucheza mechi katika kila kata kuhamasisha sensa ya watu na makazi 2022. Kwa hiyo nawasihi wananchi wajiandae waweze kuhakikisha kwamba tunajitokeza na tunahesabiwa kwa ajili ya maendeleo na mustakabali wa jimbo letu. Jambo dogo la mwisho nilisema nitalizungumza ni swala la kisiasa. Na waandishi wa habari, kwa kweli wa moyo, udhati wa moyo wangu, ninawaomba mnifikishie salamu hizi kwa wakazi wa jimbo la Kibaha.
Ni muda wa utekelezaji wa ilani sasa. Tutumie muda huu vizuri kuwasimamia viongozi walio kwenye maeneo husika, kuisimamia miradi yetu inayoletwa kwa kiasi kikubwa na serikali yetu, ili miradi hiyo ikatekelezwe. Tupunguze maneno ya siasa ya mtaani, kwa sababu siasa ni faida ya sisi tunayefanya siasa, lakini maendeleo ya jumla ndio faida ya wananchi wa jimbo ambalo siasa inafanywa. Nimeamua nitumie nafasi hii kwa sababu niko jimboni, naona kwenye vyombo vya kwenye mitandao ya kijamii, naona mazungumzo ya kwenye magenge mbalimbali yanayozungumzwa, zipo lugha hazina afya ya kimaendeleo. Sasa mimi kama mbunge wa jimbo sitajibu hayo ninayoyasikia kwenye magrupu mbalimbali ninayoyaona, kwa sababu dhamira yangu mimi ni kusimamia maendeleo ya jimbo hili. Ila nawasihi wa Tanzania wenzangu, wakazi wa jimbo hili, wapuuze siasa za kikebei, siasa chafu zinazofanywa kwenye maeneo ya jimbo letu, kwa sababu yapo mambo ambayo ukiyasikia hayana afya. Mtu kabisa wa dhati na moyo wake anadiriki kuignore, yani anaona jambo la, yani kama vile miradi hakuna, lakini ukimuuliza miaka mitatu minne nyuma kutoka leo, kabla ya Mama Samia, kabla ya kipindi hiki cha majukumu, je, barabara zenye urefu wa kilomita ngapi zimefanyiwa? Shule ngapi za sekondari zimejengwa? Madarasa mangapi yamejengwa? Unakuta maneno hakuna. Lakini ukiwaambia leo kwamba tuna zahanati tatu ndani ya mwaka, tuna shule mpya iliyosajiliwa moja ya sekondari, tuna shule mpya ya msingi iliyojengwa kuibadilisha, kuvunja, kujenga mpya, tuna zahanati, tuna sekondari zinakwenda kujengwa 4, tunapokea fedha za barabara kilomita kadhaa na watu wako site. Unamuuliza mwananchi huyu anayetaka kusema kazi hawaioni, wanataka kazi gani ifanyike? Wanataka kazi gani? Wanakwenda mbali na maneno ambayo mimi nataka niwaase kwamba huu ni muda wa kazi, na mimi mbunge wao niko imara na sitajibu kwenye mtandao, ila wakae wasubiri miaka mitano nini kitafanywa, kwa sababu tuliahidi kwenye kampeni na mambo ndio haya yanakwenda kutekelezwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake ambao tuko kwenye jimbo hili la Kibaha Vijijini. Na mwisho nimalizie kuwashukuruni ninyi binafsi tena kwa kutenga muda wa kuja ofisini kwangu kutaka kujua mustakabali wa maendeleo ya jimbo hili. Niwaambieni kazi inaendelea, kazi inapigwa pasipo woga na wananchi wanaelewa. Wapo wachache wasielewa, lakini ni kwa sababu ya mioyo yao imejaa kutu za siasa. Bali ni imani yangu kwa namna ya kasi zinavyofanywa, kwa namna ya watu wanavyohudumiwa na serikali yao, kutu walizonazo kwenye nafsi zao juu ya siasa wanayofikiri itakwenda kuisha, na wataamini kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka kwenye eneo hili. Kwa hiyo niwashukuruni sana, niwakaribishe tena na tena kwenye jimbo hili kufanya mahojiano na mimi, lakini pia niwaombe baada ya mahojiano haya mtenge siku maalum tuelekezane na mkapite kwenye hiyo miradi ninayozungumza, mkazungumze na wananchi pasipokuwa na mimi, ili wananchi muwasikie ni kwa namna gani wanapokea hii miradi ya kimaendeleo, mkawasikilize wananchi ni kwa kiasi gani wanamtakia kila la heri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini mkifika kwenye kila mradi mtakutana na wananchi na watawaambia kutoka kwenye mioyo yao ni kwa kiasi gani wanamtarajia, wanamuombea mema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mimi nimefanya ziara kwenye jimbo hili, kila nilikopita nimepewa maneno haya niyaseme kwa niaba yao kwamba wanamtakia kila la heri Mheshimiwa Rais, wanamtakia afya njema na wanamtakia waendelee kuchapa kazi bila woga, na wanamwambia yeye wametangulia nyuma yao wana jimbo la Kibaha Vijijini wakiongozwa na mimi mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, wakiongozwa na madiwani wa majimbo zima, tuko pamoja naye na tutamuunga mkono kwa kila ambacho anakitenda. Na washukuruni sana. Ninyi ni kwa sababu ni wanahabari, naona mnaona ni namna gani serikali ya awamu ya sita kwanza ilivyofungua mirija ya ajira. Si muda mrefu mmesikia wameajiriwa hapa walimu, si muda mrefu mmesikia wameajiriwa watu wa afya, lakini pia sio muda mrefu, na mpaka hivi ninapozungumza bado kuna vyombo vingine vya ulinzi na usalama bado nafasi zimeendelea kutangazwa. Kwa jinsi ninavyomuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa namna ninavyoshiriki kwenye vikao mbalimbali vya kamati za bunge na bunge lenyewe, kasi ya kuondoa mapungufu ya watumishi kwenye eneo, kwenye nchi hii ni kubwa, na nina hakika itakuwa ni historia, kwa sababu hawawezi kutoa fedha za madarasa wasijue serikali isione umuhimu wa kuleta walimu. Kwa mfano mimi katika jimbo langu la Kibaha hivi ninavyozungumza na ninyi, nimeshapokea walimu ambao tayari walishaajiriwa kwenye awamu iliyopita, kwenye kipindi kilichopita, lakini pia takwimu nilizonazo za kiwalimu Hata kama mtafikia kumhoji mkurugenzi, sijawa na upungufu mkubwa sana. Ni imani yangu madarasa haya tutakapoyajenga na tutakapotoa taarifa ya uhitaji wa watumishi, tutakwenda kuwapata na kazi hii itaendelea.
Labda nani mbunge, kulikuwa na swala la stendi na soko.
Ndio.
Waziri Ummy aliacha maagizo, je, wewe au halmashauri imeshapokea maelekezo yote?
Wanahabari ninyi mna maswali changamoto na mna maswali chokozi, na bahati nzuri umeanza vizuri kwenye swali lako kwamba alipopita Waziri Ummy alitoa baadhi ya maagizo kwenye swala zima la ujenzi wa stendi na soko. Mimi ni mwakilishi wa watu, nawakilisha jimbo la Kibaha Vijijini, na mimi kama wananchi wa Kibaha Vijijini naomba nieleze umma kupitia ninyi kwamba uhitaji wa soko la kisasa, uhitaji wa stendi ya kisasa kwenye mji wa Mlandizi ni jambo la muhimu kuliko jambo lingine lolote. Kwa hiyo ili maendeleo ya eneo hili yapatikane, hii miradi miwili mikubwa lazima itekelezwe. Na niseme jambo moja tu kwamba kwa nini waziri aliagiza lile? Waziri aliagiza kwa sababu baada ya kumpeleka kwenye eneo lile alipokea changamoto za kimazingira. Aliona kuna taarifa mbalimbali ambazo ziliwasilishwa kwake kwamba hapa kuna maji, hapa kuna jambo, kuna hili, hapa kuna hili. Sasa kama kiongozi mwenye busara, isingekuwa rahisi akatoa matamko ya kuendelea pasipo kutoa nafasi ya kwenye vyombo vinavyohusika wakafanye chunguzi yakinifu. Lakini kwa namna ya swali ulivyoniuliza, niombe nikwambieni tu wana habari, mpaka maamuzi ya mradi wa soko, maamuzi ya stendi iende pale hayakukurupuka. Ni mambo yaliyopita kwenye mchakato wa kisheria, yalipita kwenye vikao vya kisheria. Sasa kwa kuwa kuna maagizo ya waziri, nisipende kuzungumza fikra zangu, hebu nami nisubiri hiyo taarifa iletwe, niione kama wanaleta taarifa tofauti na ambazo walishawahi kuzitoa, kwa sababu hiyo haitakuwa taarifa ya kwanza kwa mimi kama mbunge ya kutoa mapendekezo ya mradi ule uendelee kufanywa pale. Sasa wakati taarifa itakapokuja, kama itakuwa tofauti na ambavyo walishawahi kutoa, kama mbunge nafikiri nitakuwa na nafasi ya kueleza taarifa ya nyuma ilisema nini. Lakini kwa leo labda tuwaeleze tu Watanzania na hasa wananchi wa jimbo la Kibaha watulie, wasubiri taratibu, kwa sababu mkuu wa mkoa nina imani naye, mkuu wa wilaya nina imani naye, na wao ndio wamepewa jukumu la nini wafanye. Kwa hiyo nisingependa niseme, lakini kwa sababu swali lako unasema kwamba kuna taarifa yote labda imeshakuja, mimi kama mbunge nasema bado, kwa sababu taarifa zinapokuja kwetu haziji kwa mbunge tu, zinakuja kwenye utaratibu wa kikanuni, zitakuja kwenye vikao vya baraza la madiwani, na katika eneo hilo mimi kama mbunge nitalipatia habari. Niombe tu kwa sasa msinifanye nikasemea kilicho nje ya, kwa sababu ninaamini kwamba yawezekana hata swali lenu mmeuliza kwa sababu kuna ambacho na ninyi mmesikia. Sasa sitaki nizungumzie kusikia, niacheni kwanza nipate taarifa rasmi zinazokuja kwenye vikao, alafu na mimi nitaona taarifa hizo zinatija kwa kiasi gani kwa mustakabali wa maendeleo ya wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini kwa uhitaji wa stendi na soko. Tunasema ninyi leo inaonekana mlijipanga sana, kwa sababu pamoja na ambacho nimejaribu kukieleza cha serikali, mmekuja na maswali chokozi na yaita maswali chokozi. Mimi ndio mwananchi, maanake unapozungumza wafanyabiashara ndogo ndogo, unapozungumza machinga, unanizungumza mbunge, kwa sababu mbunge nipo kwa ajili ya uwakilishi wa makundi yote. Na mimi kama mbunge wa jimbo hili, matamanio yangu kila mmoja afanye kazi ile anayoweza kufanya kwa ajili ya mustakabali wa kukuza uchumi wake. Na mimi nalipokea kwa dhati kabisa agizo la Mheshimiwa Rais na walioagizwa wakuu wa mikoa wote kujitahidi kuhakikisha kwamba wanatenga maeneo ya kuwaweka watu hawa, kwa sababu wanapaswa kupata maeneo sahihi ya kufanya biashara. Sasa kwa jimbo langu mimi niseme tu mikakati ninayoijua, taarifa hii ililetwa katika kikao fulani, lakini tuliwarudishia wataalamu wajipange vizuri, wachague maeneo ya kuwaweka ambao ni rafiki, na nisiwafiche, eneo rafiki kwa ajili ya kufanya biashara na eneo ambalo leo tunalo ni hili eneo ambalo linaitwa Kisabi. Sasa ndio maana nimesema ukiliangalia swali lako hili na kuona kama mnaliunganisha na swali la soko, kwa sababu eneo pekee ambalo sisi likitengenezewa miundombinu mizuri inakwenda kuondoa hizo changamoto zote ni hili eneo la Kisabi. Na ni imani yangu kwa jinsi ninavyowafahamu wataalamu wangu, Hasa ninavyomfahamu mkuu wa wilaya kwa utendaji wake, ninavyomfahamu mkuu wa mkoa kwa namna anavyofanya, anavyochapa kazi, na nimeshasikia ameshaanza kupita kwenye majimbo ya wenzangu. Ni imani yangu machinga au wafanya biashara ndogo ndogo watapata maeneo rafiki na watakwenda kufanya biashara zao. Ila sasa katika mazingira yale yale ya uwakilishi, sipendi kusema hisia zangu. Nataka kwanza viongozi wenye mamlaka ya kupanga mambo haya wayalete mambo haya kwenye taratibu, ili nitoe nafasi yangu kama taratibu zinavyonitaka. Lakini kama mbunge nataka jambo hili lifanyike kwa haraka, kwa sababu litakuwa ukombozi wa kukuza uchumi wa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Mheshimiwa, katika hotuba zake za hivi karibuni Mama Samia alisema halmashauri nyingi zinajenga masoko mbali na wanajamii, mnaenda kujenga masoko maporini. Je, hiyo soko la Kisabi itakuwa porini au itakuwa karibu na jamii?
Kwanza niseme kwa mchakato wa ujenzi wa soko la Kisabi ambalo linatajwa Kisabi, lakini labda nirekebishe kidogo, sehemu ambayo soko linataka kujengwa ambapo ndiko kulikopitishwa niseme kabla ya haya maagizo mengine, liko kwenye kata moja inaitwa kata ya Mtambani na wala sio Kisabi. Ila kwa nini linapenda kuitwa Kisabi? Linapenda kuitwa Kisabi kwa sababu kwamba mradi wa viwanja uliopelekea kiwanja hiko cha soko uwepo, eneo kubwa la mradi huo liko Kisabi. Sasa niseme kulingana na swali lako, hapo ambapo palipendekezwa si porini kulingana na jiografia ya ramani ya mji wa Mlandizi. Ni eneo sahihi, ni eneo linalofaa kwa sababu liko senta na ndilo eneo lenye mikakati mbalimbali ya kimaendeleo na nyumba ziko karibu na ndio eneo la wazi linalotosha kufanyia shughuli hizo. Lakini niseme tu kwamba bado mchakato wake unaendelea kutokana na maagizo mbalimbali ambayo yametolewa. Kwa hiyo hebu tusubiri kwanza nini kinaweza kufanyika. Lakini kama mbunge sitakuwa tayari soko hilo au fedha za serikali zikajengwe mbali na mji ambao watu wanaweza kupata huduma hiyo kwa haraka.
Macho Media, thamani kwa wote.